Halo Timu Kadala, mnaotuamini sana katika haya mafunzo tunayowapatia, sio wale wanaokuja kugusa na kuondoka. Nipo kwa ajili ya Timu Kadala. Timu Kadala, sogeeni hapa. Mnaofuga kuku wa kienyeji, sogeeni hapa. Mnaofuga kuku wa kienyeji, sogeeni hapa. Nimewaleta hapa miangalia ya majogoo, mmeona? Mmeona jinsi alivyokuwa active. Na nina mabanda mengi sana. Unafikiri kwa nini nimeyatenga haya majogoo? Sasa msogee hapa. Ambao mnafuga kuku wa kienyeji msogee hapa. Unataka uwe na kuku wengi wa kienyeji. Nitakupa mbinu mbili tu. Mbinu ya kwanza nitakayokupa ili uwe na kuku wengi wa kienyeji, ujitahidi kuzurula mitaani. Jitahidi kuzurula mitaani, tafuta kuku wanaototoa watoto wengi. Nunua hata akikupiga bei, we nunua kwa sababu we una lengo lako. Jitahidi kuzurula mtaani na alafu ukaangalie kuku wale ambao unakuta ametotoa watoto 10, watoto 15, watoto 18, watoto 20. Tafuta hiyo mbegu. Hata akikupiga bei, na wewe usione aibu kuongea nao. Usione aibu kuongea nao kwa sababu wewe unajua unachokitafuta. Mtaka cha uvunguni si sharti ainame jamani. Ehe. Najitahidi kurudi nyuma ili wasogee hapa mbele, maana naona wote wameenda kujificha kule. Unanisikia? Sasa wewe pita huko mtaani, tafuta kuku wale wanaotaga sana, hasa yule ambaye amewahi kutotoa mara moja, mara mbili. Usichukue kuku ambaye ameshatotoa mara tano, mara sita huko, huyo kuku tena hawezi kuja kufanya vizuri kwako. Ni yule ambaye ametotoa mara moja, mara mbili, huyo kuku mchukue. Ikiwezekana chukua hata vifaranga vyake. Nunua hata akikwambia 50,000 we beba. Vifaranga 15, alafu na temba unaondoka nalo 50,000 kitu gani bwana? Wewe unajua unachokitafuta, sawa? Kwa hiyo ninataka nikuambie kwamba chagua jogoo ambaye ni mbegu bora. Hawa ni Sasso. Lakini tuna jogoo wa kienyeji ambao pia ni mbegu bora. Mbegu bora ya jogoo utaijuaje? Ni jogoo ambaye kwanza akikaa na matemba unaona shughuli anayoifanya. Lakini pili ni jogoo ambaye haugui ugui, hakabiliwi na magonjwa. Usichukue jogoo mwenye historia ya magonjwa. Ukichukua jogoo mwenye historia ya magonjwa atakulet down. Vifaranga vitakavyozaliwa vitakuwa vidhaifu na vingi kupona itakuwa ni mtihani. Sijui kama naeleweka hapo. Tafuta majogoo ambayo yako very strong, majogoo ambayo hayana historia ya kuugua ugua. Na temba, tafuta temba ambaye au fifu anaita temba ambaye anaweza kutotoa vifaranga zaidi ya 10. Temba ambaye ukimwekea mayai anatotoa mayai yote. Kuna temba ingine anataga mayai mengi afu anatoka na vifaranga viwili. Alafu ukimwangalia mayai yale mengine unakuta amepungua, hujui alikoenda. Huyo temba sio, chinja kula. Tafuta kuku ambaye ana roho ya malezi. Tafuta temba ambaye jike, ninamaanisha jike, ambaye ana roho ya malezi. Sio kama mnanielewa. Haya majogoo haya mimi ninayaamini sana. Na ndio maana nimeyatenga hapa, na hapa nimeyachanganya na kuku wa kienyeji ambao ni temba. Temba mmoja ambaye nilinunua vifaranga 14, wale vifaranga wote wamepona na mama yao saizi anahatamia. Nimemtenga kabisa ili aweze kupata utulivu. Nataka nikuhakikishie, kuku kama huyo ndio wewe unatakiwa umtafute. Ukiwa na temba kama huyo atakujazia kuku nyumbani kwako. Atataga mayai atatotoa, atataga mayai atatotoa, atakujazia kuku nyumbani kwako. Sasa akishataga na kutotoa, mwachie wiki mbili tu au mwezi tu, mnyang'anye vifaranga. Lea mwenyewe vile vifaranga, mwache akatage akuletee kuku wengine. Mwache akatage akuletee kuku wengine. Utajaza banda mpaka utashangaa. Mimi nimepita sana mtaani, nimepata kuku saizi nimepiga poo. Yaani nimepiga poo baada ya kuona mtaani tayari kideli kimeingia, nikaona hapa ngoja niache sije nikahatarisha banda langu. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo sasa wewe ni zamu yako. Fanya hivyo alafu utakuja kuniambia. Na matemba sasa, kama unanunua matemba ambayo hayana vitoto, umebahatika tu kupata matemba, jitahidi kutafuta matemba ambayo hayana historia ya magonjwa.
Umemwona huyu temba mweupe huyu? Huyu ndo aliyetotoa vitoto vile 16. Viwili vilichukuliwa na kunguru, alafu 14 ndo mimi nikaenda nikavibeba. Umemwona huyu saizi anatamia. Sasa temba kama huyu lazima uhakikishe unamlea, unamtunza na unamtetea. Yaani lazima uhakikishe unamtetea. Hao wote hao ni watoto wake hao. Na namshukuru Mungu katika timu ya watoto wake nina temba wengi na nina vijogoo. Hivyo vijogoo mimi nitakula tu. Lakini hao temba ndo nitawatunza. Ninafikiri nitakuwa na kuku wengi sana hapo baadaye. Unanielewa? Chagua temba ambaye hajapigwa na magonjwa. Uchague temba ambaye hajapigwa na magonjwa. Huyo temba atakufanyia vizuri sana. Magonjwa ni sababu ya kuku wako kuto kutotoa sawasawa. Magonjwa ni sababu ya jogoo wako kuto kuleta vifaranga vilivyo vyenye nguvu na vyenye uhai. Magonjwa ni sababu ya kuleta mayai dhaifu na vifaranga pia vikaja kuwa dhaifu. Kwa hiyo lazima uchague mbegu bora kwa kuku temba na kuku jogoo. Hilo ni la msingi sana. Utakuwa na kuku wengi sana. Mimi nimeamua nataka mpaka niwe na kuku 200 wa kienyeji. Nimeamua kabisa nataka niwe mpaka na kuku 200 wa kienyeji. I'm telling you, nitakuja kuwaambia. Na hapa kwangu siruhusu kideri kuingia wala gombolo, sijui siruhusu kabisa magonjwa kama hayo kuingia. Unapokuwa na kuku kama hivi, jitahidi ndani uwe na dawa ambazo za akiba. Uwe na dawa kama Trimafam. Trimafam inatibu pia homa. Wakati mwingine kuku unaweza ukashindwa anaumwa nini, lakini ukimshika ana moto kweli kweli. Mwekee Trimafam. Huyo kuku atachangamka mwenyewe mpaka utashangaa. Wengine wamejificha kule mbele, hawataki kutoka huko. Hawataki kutoka huko. Wanasubiri mimi nitoke mlangoni ili watoke nje. Na sina azma ya kuwatoa nje. Labda ngoja nijaribu tu kuwatoa, lakini huku nje nitapata shida sana, maana wanavuruga kweli miduara yangu ya mazao. Unaona? Kwa hiyo jitahidi kuchagua kuku ambao hawana maradhi. Mimi hawa ni wa kwangu, ninawafuga mwenyewe, ninajua hapa nitapata temba bora, hapa nitapata majogoo bora, hapa nitapata yani kuku ambao ninaamini kabisa hawa kuku wataniletea mafanikio. I'm telling you. Kwa hiyo nimekuja kukuambia na wewe jifunze kuchagua mbegu iliyo bora kwa kuku wako ili iweze kukuletea vifaranga vilivyo bora. Wacha mimi nisogee pembeni ili niwaache watoke. Alafu wewe utawaona. Nawaona wanasogea, lakini wana hofu. Wanajua ni kama nawavizia hivi. Unawaona? My God. Kwa hiyo jitahidi sana kuchagua kuku walio bora. Sawa ndugu yangu? Kwa sababu nakupenda ndio maana nimekuja kukuambia hilo. Jitahidi sana kuchagua kuku walio bora. Mama yao ndo huyu hapa anatoka. Na anahatamia sasa hivi. Nilimpandisha na yale majogoo ya Saso. Anahatamia sasa hivi. Na sina haraka naye. Ninajua atafanya tu vizuri. Simtoke. Mimi mbona niko mbali sana. Hawataki kutoka leo. Elisha, hebu ingia kule ndani kwa wafukuze watoke nje hao. Acha kwanza hiyo. Hao. Naona wanatoka toka. Basi basi wanatoka toka sasa. Wameshtuana jamani, ni salama tutoke. Unaona? Unawaona? Hey, Go chicken hao hawana mchezo, utajua tu ni wao. Wao wamesharuka, wameenda huko mbali. Kwa hiyo jifunze tu kuchagua mbegu bora ili uweze kupata kuku wengi bora kwenye banda lako. Sawa ndugu zanguni, mimi nawapenda sana. Muwe na siku njema na muweze kuchagua hao kuku bora.
Hiki ndo kivuli chao cha kwanza hiki. Kivuli chao cha pili hiki hapa. Kivuli chao cha pili hiki hapa. Unaona? Kwa hiyo jitahidi bwana, jitahidi. Utapata kuku wengi sana, utakuja kunikumbuka. Na kwa magonjwa ambayo yanasumbua sana kwenye kuku wako, nimesema mpera huu unatibu typhoid. Lakini kuna dawa ambayo ukichanganya ya majani, kuna mtu jana aliniuliza, jamani, naomba dawa ya typhoid ya majani ni ipi? Nikamwambia mpera, majani ya mpera twanga wanyweshe. Lakini pia unaweza ukachanganya aloe vera, kitunguu maji na tangawizi ukawanywesha. Inatibu magonjwa mengi sana, kideri, gombolo, mafua. Yaani inatibu magonjwa mengi sana kwa kuku wako. Wachanganyie, watwangie vizuri, wanyweshe, kuku wako watakuwa salama kabisa. Hasa hawa wa kienyeji. Unajua kuku wa kienyeji hawategemei sana dawa za dukani. Kuku wa kienyeji hawategemei sana dawa za dukani. Kwa hiyo jitahidi ili kwamba uweze kufanikisha mambo yako. Sawa, mimi nawapenda sana jamani. Mchana mwema. Au wameitana tena huko, sijui kuna nini.